Shauri hili limesikilizwa kwa takribani saa 4 zilizoendana na mawakili wa pande zote kubishana kwa vifungu vya sheria katika mashtaka manne yanayofanana ya uchochezi dhidi ya Tundu Lisu anayodaiwa kuyatenda Januari 11 mwaka huu Zanzibar kwenye kampeni za uchaguzi jimboni Dimani. Kauli mbili za Lisu kati ya nne za mashtaka hayo ya uchochezi ni kwamba tangu mwaka 1964 Tanganyika ndiyo inaamua nani atawale Zanzibar, huku nyingine ikiwa tangu mwaka 1964 Zanzibar inakaliwa kijeshi na Tanganyika, nani anaibisha? Kwamba tangu mwaka 1995 ikifika uchaguzi askari wa Tanganyika wanahamia Zanzibar, kauli alizokiri Lisu mbele ya mahakama hiyo kuwa alitamka hivyo, lakini akikana kuwa si kosa la jinai kama alivyoshtakiwa. Kwa kutumia kiapo cha askari wa upelelezi mkoa wa kipolisi Ilala Dennis Mujumba kilichothibitisha Lisu kuhusika na mashtaka hayo kama alivyoeleza wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa, kilionekana kuwa na mapungufu ya wapi kiliapwa shuhuda wa kiapo hicho, huku kikidaiwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala kutoeleza mazingira halisi ya kufanyika kwa makosa hayo. Hata hivyo, mapungufu ya hati ya mashtaka pamoja na hoja zilizokuwa zikitolewa na pande zote zilimlazimu hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kuahirisha kwa muda shauri hilo na kurejea tena mahakamani, ambapo alirudi na jibu la kwamba mshtakiwa ana haki ya kupata dhamana kutokana na mapungufu yaliyojitokeza ikiwemo kukosewa baadhi ya maneno na kwamba historia ya kesi za nyuma kwa mshtakiwa siyo sababu ya kumnyima dhamana. Sababu kubwa ya kupinga dhamana ilidaiwa na jamhuri kwamba mbunge huyo akipewa dhamana ataendelea kuongea maneno ya uchochezi na kusababisha uvunjifu wa amani katika jamii. Uamuzi wa mahakama kumpa dhamana Tundu Lisu umemwezesha kuungana na mshtakiwa wa dawa za kulevya Wema Sepetu na wenzake wawili kuwa nje baada ya kutoka mahabusu kwa dhamana ya bondi ya shilingi milioni 5 na wadhamini wawili kila mmoja, baada ya kusomewa shtaka moja la kukutwa na msokoto wa bangi nyumbani kwake mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba. Wema Sepetu atatakiwa tena mahakamani hapo Februari 22 mwaka huu, huku Tundu Lisu akitakiwa kufika Machi 6 mwaka huu.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka ninaondoka katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, tayari Lisu ameondoka katika viwanja hivyo kwa dhamana ya bonde ya shilingi milioni 20 na mdhamini mmoja. Kutoka katika mahakama hii ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Agata Kisimba wa Star TV.